Amefanya mume wangu kawa cha pombe. Amefanya vingi vingi tena visivyo na maana. Nilimuamini kumbe hakuwa na maana. Oh. Namwachia Mungu tu. Nguvu ya Biblia naiona, nguvu ya Biblia naiona, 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 naiona leo. Hii nguvu ya Bible naiona, naiona leo.
Karibu mama.
Asante mwanangu.
Karibu sana. Oh, usijali. Karibu sana mamangu.
Asante mwanangu.
Hapa ndo nyumbani, jisikie huru.
Nyumbani alikuwa anasema huyu mwanao mjini anafanya nini? Hata mimi mwanangu nikawa nasema kweli mwanangu mjini atakuwa na maisha kweli? Ila nimefika hapa mwanangu umejitahidi.
Namshukuru Mungu, hawezi kuniacha siku zote. Unajua Mungu anawalinda walio wake. Kwa namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika.
Ni kweli kabisa mwanangu. Yaani nimefurahi sana kuona unaishi pazuri. Maanake nilikuwa na hofu mama yako silali na waza, hivi huyu mtoto kweli kule ana maisha kweli?
Jisikie huru mamangu, hapa uko nyumbani, jisikie amani kabisa kabisa kabisa.
Hayo mwanangu unazingua kinyama. Wa fresh hapo.
Fresh.
Baridi. Ah.
Ili kulifanikisha hili na ili kumtoa kabisa katika leli ya kufatafata sijui ya kupiga magoti sijui kuomba, tunatakiwa tufanye kitu. Pale nyumbani amemleta mama yake.
Sasa huyu mama yake mimi sitaki aishi. Na hii kazi nataka niimalize mwenyewe saizi hapa. Tuko tayari?
Tupo tayari Malikia. Ndiyo Malikia. Kabisa Malikia. Malikia fundi. Kazi nzuri Malikia. Nzuri sana Malikia.
Zoezi letu limeisha. Tukutane msibani.
Kubali ukatae, duniani kuna watu na viatu wenye roho mbaya, wasopenda kuona ya watu, wenye majungu wapo, wachawi na waongo wapo, tunakula nao, tunacheka nao hao. Nilimwamini kama rafiki, takuwa naye kwenye raha na dhiki, kumbe muongo, muongo sana. Ananiroga, ananiroga, familia yangu imebadilika, anairoga, anatembea na mume wangu, amemroga, amebadilisha kila kitu.
Mama, mama usiniache, mama usiniache. Mama, mama amka. Mama, mama. Ah. Mama. Ah. Mungu wangu. Ah. Mama unaniacha na nani mama? Mama unaniacha na nani mama? Mama usiniache peke yangu, mama usiniache. Mama amka. Amka mamangu. Mama, mama, mama sitaki utani nawe mama, bana amka.
Kubali ukatae, duniani kuna watu na viatu wenye roho mbaya, wasopenda kuona ya watu, wenye majungu wapo, wachawi na waongo wapo, tunakula nao, tunacheka nao hao. Nilimwamini kama rafiki, takuwa naye kwenye raha na
Unajua mke wangu, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie cha muda mrefu sana. Lakini nilikuwa nakosa kujua kwamba nianze wapi kukwambia.
Kitu gani hicho?
Unajua kuna matukio huwa yananitokea mpaka mimi mwenyewe huwa najiogopa. Kuna ndoto fulani ambayo nimeiota ndani pale nipo kitandani. Alafu kukaja wanini wale wachawi. Wamekuja wameweza kwa kitanda. Alafu mimi hapa nipo katikati. Umeona? Pale nimelala, wewe ukaja ukaingia ndani. Wewe baada ya kuja pale ndani umefika, kuna nani wale wachawi wakawa wamevaa nguo mekundu mekundu wamenizunguruka. Alafu wewe ukaja, ulivyokuja wakawa wanakusonya.
Afu umesimama tu hujafanya chochote, ni kama vile umeishiwa nguvu hivi. Umeona? Mimi nimelala. Sasa iliniuma sana. Pia iliniogopesha. Alafu pia na kutokana na hapa session iliyotokea mama kutoweka duniani. Yaani mpaka muda mwingine natetemeka. La hamda tu nikwambie kitu. Yaani mimi hapa sasa hivi nipo tayari kwenda kanisani.
Yaani wewe uende kanisani?
Ni kweli nakwambia.
Lakini unajua mimi mara nyingi nilikoga nakwambia, mume wangu, jitahidi kukaa karibu na uwepo wa Mungu. Mume wangu, jitahidi kumjua Mungu. Jifunze kumtegemea Mungu wewe. Uko busy na mambo yako. Labda hiyo ndoto ilikuja, Mungu alikuwa anakufundisha kitu. Sielewi, labda alikuwa anakufundisha kitu. Lakini wewe ulivyojeuri. Namshukuru Mungu kama sasa hivi umeamua kubadilika. Kweli. Namshukuru Mungu kwa hilo. Maana
Sasa uamini. Yaani sasa hivi mguu wako, mguu wangu ni mwendo wa kanisani.
Kwa leo baadaye tunaenda kanisani.
Wewe jambo la kuuliza. Yeye nakwambia sasa hata nyumbani kwenye sishindi. Uniache peke yangu.
Namwachia Mungu tu. Nguvu ya Biblia naiona. Nguvu ya Biblia naiona.